Iliyoandikwa kwa ajili ya siku hii ya leo rasmi. Ndugu wapendwa, huyu mwana wenu ambaye ni ndugu na rafiki yenu anaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ni madaraka gani atakayopewa katika kanisa. Kweli katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani wa kifalme. Lakini yeye mwenyewe kuhani mkuu wetu Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili watekeleze rasmi katika kanisa kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadri wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu huyu baada ya kufikiriwa sana anawekwa sasa katika daraja ya upadre ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Naye atafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani atawekwa wakfu kwa kuhani halisi wa Agano Jipya, ili aihubiri Injili, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nawe mwana mpendwa sana, utakayewekwa hivi punde katika daraja ya upadre, tekeleza huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawie wote lile neno la Mungu ambalo nawe ulilipokea kwa furaha. Unapotafakari sheria ya Bwana, angalia kusadiki kile unachokisoma na kufundisha kile unachokisadiki na kufuasa kile unachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yako yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yako yawe furaha kwa mwaminio Kristo, ili kusudi kwa neno na kwa mfano upate kuijenga nyumba, yaani kanisa la Mungu. Fanya pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huruma yako sadaka ya kiroho ya waamini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yako juu ya altari katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo elewa vizuri unachokifanya na iga unachokitenda, na kwa kuwa unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wake. Kwa sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa. Unapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku utamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba ulitwaliwa katika wanadamu, kawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Hivyo timiza kazi ya kikuhani ya Kikristo kwa furaha ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, ukiyatafuta si mambo yako mwenyewe bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye, mwana mpendwa sana, kwa upande wako fanya kazi ya Kristo kiongozi na kuhani Chini ya askofu na katika ushirika naye. Ujibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja ili upate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana mkazie daima macho yako Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mwana mpendwa, sasa kabla hujajongea kupewa daraja ya upadre, yakupasa kudhihirisha mbele ya watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya patanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi amjalie wingi wa mapaji ya mbinguni huyo mtumishi wake aliyemteua kwa kazi ya upadre.
Simama, tupige magoti. Tasimama, tasimama.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie.
Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, watakatifu Perpetua na Felicita, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agostino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikti, watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Saveri, Mtakatifu Yohani Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Flaviani, Mtakatifu Tito Branswa, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Teresia wa Kalkuta, mwenye heri Clementina Nengapatire, Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie katika uovu wote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu, upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu, upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja takatifu za utumishi, na wateule hawa upende kuwabariki, na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa, na wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yao takatifu. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya ukweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili umimiminie huyu mtumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunamtoa kwako, E Baba mwenye huruma, ili umweke wakfu, naye akipokea kipaji hiki unachomjalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.